Kama wewe unajiita muumini, unajiita ya kwamba ni Mkristo kweli au una imani fulani, basi ikiwa imani yako imejengeka katika viongozi wa kanisa, viongozi wale wanakuongoza wewe, basi bado haujawa na imani, bado haujawa na imani. Na katika kipindi tunachokiendea, ndugu zangu, itakuwa ni hatari sana, hatari kweli kweli. Naomba tuweze kuangalia baadhi ya sehemu uweze kuona hatari ambayo inapelekea watu saa hii wanakuwa na hatari. Ndio maana katika makanisa mengi hata ya Uprotestanti, wale wameanzisha Uprotestanti katika matengenezo walikuwa katika imani kweli, lakini Waprotestanti wa sasa wale wameacha, walitoka Rumi, wamekuja kuwa na imani ambayo wenyewe hata hawaelewi wanaamini nini. Hiyo ni hatari sana. Jichunguze mwenyewe ya kwamba je, unachoamini ndicho unaweza kukisimamia? Unaweza kumwambia mtu akikuuliza ya kwamba naamini hivi kutokana na Biblia, kutokana na roho ya unabii, kutokana na hiki. Ikiwa kuna fundisho lolote au imani yoyote ambayo inaletwa au wanaamini kanisa lako na wewe hauamini hicho kwa mujibu wa Biblia au huwezi kusimama na kutetea kwa mujibu wa Biblia au roho ya unabii, bado haujaamini na una hatari ya kuja kupeperushwa. Kuna hatari ya kuja kupeperushwa. Katika kitabu cha Petro wa kwanza hapa, angalia kitu kimoja katika sura ya 3 mstari wa 15 anasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa unyenyekevu, na kwa upole na kwa hofu. Kwa hivi kuna haja ya wewe unayeulizwa kujibu. Kila mtu anayekuuliza ujibu ndani yako. Kwa hivi kuna imani ambayo inatakiwa ijengeke ndani yako ili kila atakayekuuliza ujibu, umjibu hivyo. Si kwamba sasa anakuuliza basi utasema ndivyo tunavyofundishwa, ndivyo tunavyofundishwa. Sasa hiyo inakuwa sio mapenzi ya Mungu tena, upo katika hatari ya kupeperushwa kabisa kabisa. Jihadhari na uweze kusimamisha imani yako katika neno, imani yako katika Mungu hasa, ili uwe wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako, asiingie mtu katikati hapo akupe mafundisho ndio uamini tu kwa huyo. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 492 naomba niweze kusoma haya maneno hapa. Anasema hivi: licha ya Biblia kujaa maonyo dhidi ya walimu wa uongo, watu bado wako tayari kusalimisha amana za roho zao kwa viongozi wa kanisa. Hii ni hatari sana. Kwa hivyo kuna watu ambao wanadhani basi ni mchungaji, ni mchungaji tu, hivyo tu ndo anapaswa. Lazima ujue mipaka ya mchungaji ni ipi. Mchungaji anatakiwa kuelekeza hivi, tena akisha kukuelekeza, kwa sababu yeye labda ana nuru fulani katika hilo, akisha kukuelekeza, rudi katika maandiko. Je, ndivyo ilivyo? Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia jinsi ambavyo Biblia imeappreciate watu hawa, imewapa credit kabisa, maana walivyohubiriwa hata na kina Paulo ambao sisi tunawaamini leo, tunaamini wao pia walitumiwa katika kupeleka ujumbe kwa hawa watu, lakini walichokifanya baada ya kuwa wamepata hawa wamezungumza hiki, basi wakarudi na kupitia, ndivyo ilivyo. Sikiliza katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11. Anasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hivyo baada ya kuwa wamehubiriwa, walikuja na kurudi katika vitabu, katika maandiko, kuweza kulinganisha yale wameambiwa na maandiko yanasemaje. Kwa hivyo ikiwa waendi sawasawa, kwa kuna asubuhi kama vile inavyosemwa katika Isaya 8:20. Kwa hiyo Mama White hapa, mtumishi wa Bwana anazidi kuonya. Tunaendelea na nukuu, anasema wapo watu maelfu leo wanaodai kuwa wafuasi wa dini wasioweza kutoa sababu ya imani yao zaidi ya kusema tu kuwa wao wamefundishwa hivyo na viongozi wa dini. Wanapita bila kuyaona mafundisho ya Mwokozi na wanaweka imani yao isiyo na swali kwa maneno ya wachungaji wao. Lakini je, wachungaji hawakosei? Hilo ni swali anauliza. Naomba hii ni nukuu nzuri sana. Naona kuna kitabu tofauti. Hii ndio ninayoitumia, Pambano Kuu. Kwa hivi ukurasa wa 492 patapo wasaa uweze kuangalia. Maandiko ni kinga, sura 37. Kwa hiyo kwenye Pambano Kuu yoyote ambayo unayo wewe unaweza ukapitia hapo. Kwa hivyo ni hatari ndugu zangu, ni hatari sana. Kwa hivyo ukijua una imani basi Dhihirika ya kwamba hiyo imani ulionayo basi ipo kwenye maandiko. Kama haipo kwako hapana asubuhi. Kama ipo basi simamia kwenye hiyo, simamia kwenye hiyo. Katika kitabu cha Ujumbe kwa Vijana ukurasa wa 243 katika sura ya 82 anasema chunguza maandiko mwenyewe. Hicho ndio kichwa cha sura hiyo. Anasema hivi, sikiliza kwa makini hapo. Anasema inapaswa vijana kuchunguza maandiko kwa ajili yao wenyewe. Haiwapasi kujisikia kuwa inatosha kwa wale walio na umri mkubwa na uzoefu mwingi kugundua ukweli kwamba vijana waweze kukubali kutoka kwao kama mamlaka. Kwa hivyo inawezekana ndio hatari iliyopo ya kwamba kuna watu ambao ni wakubwa kiumri, ukubwa katika uzoefu, basi ni hao ni wachungaji wazee wa makanisa. Kwa hivyo kuna hatari ya vijana, kuna hatari ya watu kuweza kudhani ya kwamba wale wakila ndio ambapo watakuja kuletea watu na watu waweze kukubali tu kwa sababu imetoka kwao. Lakini hapana, inapaswa hao watu waweze kuchunguza maandiko ili imani yao iweze kupimika na waweze kusimama hapo. Wakiulizwa kwa nini unaamini hiki, uweze kutoa sababu katika maandiko, si kwa sababu mchungaji alikwambia.